Ndio tunaanza kwenye Gifted 1 ile freestyle Gifted 1 pale umeanza kuwadisi, mfano umemdisi wakazi mle ndani ukamwambia wakazi wasalimie wanangu wa Mayai wanatukera sana. Juzi tu wana Mex akasema kwamba una diss kwa sababu nyie hamwezi kufanya vile, na kwenye Onene amefanya ile inaitwa Babenda 4 amesema pia kwamba mnaodisi Mayai mshaoza. Una nini cha kumjibu?
Mimi sina cha kumjibu bwana, mimi siwezi kushindana na Mwindi.
Ah, tushindana mwindi.
Umeona? Sina cha kumjibu. Kwanza mimi sijadiss wala sijamdiss wake.
Okay. Bwana Mex kadisi pale, wewe una nini cha kumjibu au kwenye ngoma utaingizia mstari pia?
Mimi kwanza mimi mbona kwenye EP yangu kuna mchizi anatoka Mayai anaitwa Pablo Fresh Like a, yupo kwenye EP yangu na ana rap hiyo.
Ndio. Fresh like ya. Yes. Ya, na rap hiyo.
Like mimi napenda mtu anayefanya vizuri bana. Kama una rap tu kwa sababu eti una rap Kiingereza ndo nini?
Ya.
Unaweza kuwa una rap Kiingereza lakini hakuna cha maana ambacho una kirap, sawa bana.
Ndio.
Tunapima tu hata wananchi yani hivyo, yani kurap Kiingereza haikufanyi wewe kuwa mkali. Na mimi niliongea kama kwenye wordplay kwamba hai wakazi waambie wanao na wasabai, si tuna njaa wanatuboa kitimayai.
Eh.
Maisha ya kwetu sisi tunajijua huku Uswazi. Sisi tunamfagilia Tupac kwa sababu tumehadisiwa stori zake 1 2 3, japo atolee ngoma zake lakini tuna feel labda zile stori za maisha yake ambayo tulihadisiwa before.
Ya Uswazi. Ndio. Ndio.
Kuhusu bwana mkubwa utakichana Kiingereza, yani in short hatuelewi, yani huku chimbo mimi sielewi na watu kibao hawaelewi.
Hatuelewi. Si wana tunataka Uswahili mwingi.
Lakini sio kwamba ni dhambi ama ni kosa kufanya.
Ndio. Ndio.
Yani ni kama sunna, ukifanya unapata thawabu, usipofanya upate dhambi.
Ah,
Kwa fresh.
okay. Ah, ni hivyo. Kuhusu pia yeye amedisi pale akasema kwamba wewe ulivyosema kwamba watu wanatukela wakitema yai kwamba nyie hamwezi kufanya ndio maana hajui kuchana.
Ajui kuchana bana, mimi siwezi kuongea mambo ajui kuchana yeye.
Ah, okay, tunaachana naye basi kuanzia hapo.
Siwezi kubishana.
Au umetajia kwamba Fid Q ni mtu ambaye unamkubali, je, ushafikiria kufanya naye ngoma au ushakuongea naye?
Na wish kufanya naye ngoma lakini kwa sababu maisha bado yapo, Fid Q Ngosha bado yupo na tunamwombea aishi maisha marefu na sisi pia. Na imani kila kitu jambo lote linaweza likatokea. Ukuta hata mimi ninatamani kufanya naye ngoma, hata yeye mwenyewe labda anawish siku moja anibariki hata mistari miwili nipige kwenye verse yake.
Yeah.
Kwa hiyo tunaweza katokea shout out Ngosha Mwanza Mwanza. Yeah, kwa hiyo tunaweza katokea.
Hapo hapo kwenye Mwanza Mwanza tunakazia bro kwenye hii Gifted Freestyle tu ya saizi tumeongelea kwamba ukitoa majengo yanabaki nini ya kubanda? Chana tuwe mstari ule kidogo.
Maji ukimtoa geto anabaki majengo kubanda.
Kwa sababu gani yanabaki majengo ya kubanda wakati malapa wako wengi bwana wanatoka pale?
Kwa sababu lakini wote ni kubanda Faridi.
Ah, kwa hiyo hamna kama Faridi pale.
Zafanana. Sema sitaki kuongea sana kuhusu hilo lakini nadhani kuna mtu ilikuwa inamlenga na nadhani ujumbe umemfikia barabara.
Ah, ujumbe umemfikia kwa ajue kama anaweza kujibu kwenye punch kwenye ngoma yake okay.
It's okay man. Yaani hiyo ndo habari. Naweza chana.
Unaweza chana usongee sana, si ndio hivyo?
Duke aliwahi kusema unachana majigambo, unaweza kujigamba? Kwa nakuuliza unaweza kujigamba?
Ah, ndio inabidi ajigambe. Ah, okay, see hapo ni maunyama kweli. Tunakuwa tumeua kidesign fulani hivi.
Yeah.
Ndio. Okay, nikisema sasa hizi utuambie BOSHOO ni mtu wa aina gani sasa anataka kujua BOSHOO bwana ipoje ya.
BOSHOO ni ninja wa mistari, unajua, afu mimi mtu poa naishi na watu. Mimi mtoto wa Uswazi tu, Tanga kwetu tunatokea Korogwe Kilikili. Ukiuliza Kilikili watu walifika Korogwe wanapajua ni wapi.
Ah.
Dar es Salaam nikija na kama Mwananyamala kama unavyoona mtaani. Kwa hiyo mimi naishi maisha ya Uswazi, mimi sio bisho. Kilo safi tunaishi, kiuni tunaishi vovote, yani unavyotaka na sisi tunataka hivyo hivyo.
Okay,
Lakini respect ndo kitu cha muhimu sana, nidhamu na juhudi ndo jambo la msingi.
ni moja kati ya watu ambao hawakatai kwao. Yaani kila siku kila ngoma utasikia ametaga pale Tanga Boy, Tanga Boy ametagi pale. Kwa sababu gani ukatai kwao?
Mimi si kama Michael Jackson Korogwe babu.
Ah, unakuja sina korogo eti. Ya maunyama ya kutosha nini? Moja nataka nikuulize Brother BOSHOO, wewe kwenye game ya rap unahisi nini wanafeli wasanii au inafeli nini? Soko linafeli wapi Bongo? Ni wasanii tunafeli sisi tunaofanya kazi au shida iko wapi?
Shida ipo kwenye rap tu, kwenye mziki, yani kwenye tasnia nzima. Changamoto ndo hizo, mambo ya mirabaha, namna tu watu ambavyo wataingiza kipato. Kampuni za kuuza miziki zimekuwa nyingi nyingi na bado taratibu haziko vizuri, lakini at least hata kidogo naona sasa hivi kumechangamka, game imechangamka, watu wanachana kinoma yani.
Yeah.
Yeah, tunasubiri tu corona ipite, labda kutakuwa kuna vitu vingi vitakuja. Yeah, life so easy, ninja check na sangalai, nikisema niko busy sigizi kumwiga Jaffarai, huku siulize why. Maana tademu bato unaweza mpata kwa kuku na chips yai. Yeah, BOSHOO Ninja Tanga Boy Korogwe finest baby. Naangalia Eddytz TV. Njoo subscribe, comment, like. Yeah man.
Maunyama.